Wakilishi wadi katika kaunti ya Kitui wamekula kiapo katika makao makuu ya bunge ya kaunti, ambapo wakilishi wadi waliochaguliwa na walioteuliwa walishiriki.
I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall at all times respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I shall do right to all manner of persons in accordance with the Constitution of Kenya and the laws and conventions of Parliament, that I shall do justice to all. So help me God.
Katika kaunti ya Makueni, sherehe hizo zimeandaliwa katika makao makuu ya kaunti huko Wote, ambapo wakilishi wadi wamekula kiapo na kumchagua spika wao watatu, Douglas Mbilu.
That I shall at all times respect, uphold, preserve, protect and defend this Constitution of the Republic of Kenya, that I shall do right to all manner of persons in accordance with the Constitution of Kenya and the laws and the conventions of Parliament, that I shall do justice to all. So help me God.
Cosmas Korir pia amechaguliwa kama spika mpya wa kaunti ya Bomet, ambapo alikula kiapo chake baada ya kiapo cha wakilishi wadi kukamilika.
Honorable members, I also wish to congratulate you for emerging victors in the just concluded general elections after very bruising campaigns. Honorable members, your elections to the high office of the Member of County Assembly for your various wards is a demonstration of faith and confidence that the citizens of Bomet have in you. Today, following your swearing in, the journey to serve and meet the immense expectations and the needs of Bomet people has just begun.
Na katika kaunti ya Nakuru, sherehe hizo zimeshuhudia wakilishi wadi 75 ambapo wamekula kiapo cha kuwahudumia wananchi wao. Joel Karuri Maina ndiye spika wa tatu wa kaunti ya Nakuru.
Nitatekeleza shughuli na kazi zangu za afisi hiyo kwa uwezo wangu wote. Nitaheshimu, nitahifadhi, nitaitetea na kulinda Katiba ya Jamhuri ya Kenya, na kwamba nitatenda haki kwa watu wote kulingana na Katiba ya Kenya, sheria na mikataba iliyoidhinishwa na Bunge la Kitaifa, na kwamba nitatenda haki kwa watu wote. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Fredrick Wambua, Undugu TV.